Kwa namna gani ambavyo inakuwa na faida kwa mwalimu kwenye kufanya machaguo au inakuwa na ugumu kwa mwalimu kwenye kufanya machaguo, kwa sababu ukiangalia hapo, achana na huyu ambaye wamempandisha, ambaye pia ana nafasi, ndio maana wamempandisha, kwa hawa waliokuwepo ambao walikuwa wanaipata ile nafasi, alafu kuna huyu mwingine ambaye naye ni bora ameongezwa hapo.
Yeah, ni addition nzuri sana kwa Simba na naamini mwalimu amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba anawapata hawa wachezaji, lakini pia management ya Simba imepush. Haikuwa rahisi kwa sababu JKT hawakutaka kabisa kusikia hata ofa kuhusiana na wachezaji, lakini siku zote nasema Simba na Yanga wakihitaji mchezaji hapa Tanzania ni ngumu sana kumkosa, kwa sababu wana power kuliko power unayodhania wewe. Wana power ya kifedha, wana power ya kuconvince wachezaji kutokana na ukubwa wao, lakini bado wana power ya juu zaidi ambayo vilabu vingi hao wanaikosa. Kwa hiyo ukiwashinda kwenye power ya kwanza watakoki power ya pili, ukiwashinda kwenye power ya pili watakwenda kwenye power ya tatu. Ni ngumu sana kuiruka hiyo power ya tatu. Kwa hiyo Simba wamefanikiwa kuwapata hawa wachezaji. Wilson Nangu ni miongoni mwa mabeki versatile wazuri ambao tuko nao kwa sasa kwenye ligi yetu, na anatumia zaidi mguu wa kushoto. Ni aina ya beki ambayo unaweza ukamtumia kama left sided center back, unaweza ukamtumia kama left back, na kama unacheza na tunasema labda na back three, unaweza pia ukamtumia kama beki wa kushoto wakati. Ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akacheza vizuri lile eneo, na tunasema ni jambo zuri sana kuwa na wachezaji wazawa wazuri wanaochipukia, yani kuwaweka kwenye timu yako, kwa sababu kwa miaka 10 iliyopita tumeona Simba wana succeed wakiwa na Kapombe na Zimbwe kwenye maeneo ya pembeni. So hao watu wanaondoka, lakini tunajua pia kuna kipindi pia walikuwa na kina Kelvin Yondani kabla hawajaondoka kwenda Yanga. Kwa hiyo sasa hivi wanahitaji tena kuwa na masenta back wazao ambao wanaweza kuisaidia timu kwa muda mrefu. Tayari wako na Hamza, wanaangalia ni nani anaweza akawasaidia. Wamemwona Wilson Nangu, na kiukweli ukiangalia sokoni nani alikuwepo, jina la Wilson Nangu usingeweza kuliruka. Kwa hiyo kinachoongezeka ni competition. Na msimu uliopita nilikuwa nazungumza kwamba Simba wanahitaji center back mwingine. Baadhi ya watu walijaribu kunipinga wakiona kwamba kikosi kimekamilika, lakini tunavyozungumza kufikia Januari tulianza kuona injury, Chamou Karaboue anaumia, lakini baadaye tukaona Hamza naye anaanza kupata majeraha. Kwa hiyo Simba wakawa na struggle kweli kweli kwenye eneo la nyuma, lakini this time wameongeza.
Unadhani Wilson Nangu ana kitu gani cha ziada ambacho walimu na benchi la ufundi wa Simba wamekiona, wanasema kabisa hiki kitu huyu mtu atakuja kukiongeza hapa kwenye timu yetu?
Yeah, nafikiri cha kwanza ni mentality yake ya upambanaji kiwanjani. Unajua Nangu nafikiri watu wengi walimshuhudia kwenye michezo miwili ambayo aliicheza kwa performance hali ya juu msimu uliopita dhidi ya Simba. Nafikiri michezo minne, michezo miwili dhidi ya Simba na michezo miwili dhidi ya Young Africans. Lakini ukijaribu kumfuatilia kwenye michezo mfululizo utapata kiwango ambacho Nangu anacho ama uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo Simba amesajili mchezaji ambaye ana njaa, anataka kupambana na kufanikiwa, lakini pia ukiwa unasajili wachezaji wenye njaa, faida yake ni kwamba wanakuja kuongeza ushindani kwenye timu. Na ukiangalia kwenye kikosi cha Simba kwenye eneo la ulinzi, hasa mabeki wa kati, hawana profile ya mtu kama Nangu. Unajua Nangu ni beki wa kati anayetumia mguu wa kushoto, na Simba mabeki wengi karibia wote pale wanatumia mguu wa kulia. Kwa hiyo kwenye mpira wa kisasa kuna faida pia ya kuwa na mabeki wakati wawili wanaotumia miguu miwili tofauti. Mmoja atatumia mguu wa kulia kama beki wa kati upande wa kulia, na mmoja anaweza anatumia mguu wa kushoto kama beki wa kati wa upande wa kushoto. Faida yao ni kwamba kipindi ambacho unataka kuinitiate mashambulizi, kuanzisha mashambulizi kutokea pale, utakuwa unaepuka tunaita angle bias, yani utakuwa unapata wachezaji sahihi wanatumia miguu sahihi katika nafasi sahihi kiwanjani. Kwa hiyo kama unataka kutumia upande wa kushoto kuprogress mpira, Nangu atakupa solution kwa sababu hatakuwa anapata urahisi wa zile pembe za pasi kuisaidia timu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini kama unataka kupita upande wa kulia, utakutana na beki mwingine ambaye anacheza upande wa kulia. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona kwa Nangu ni mchezaji mbishi kiwanjani, mbishi kwa sababu ukijaribu hata kufuatilia msimu uliopita, nilikuwa naangalia takwimu zake hapa. Ngoja nikusomee.
Alicheza michezo takriban michezo alicheza 25, wastani wa dakika 1500. Hii ni michezo ya ligi kuu na FA, lakini alifanya interception 38, alishinda duels za kwa maana mipambano ya mipira ya hewani 41, aliblock mipira mara 21, alifanya tackling mara 13 na alifanya clearance mara 18. Kwa hizi takwimu tuna idadi ya michezo, unagundua huyu ni aina ya mlinzi ambaye kuna kitu ndani yake hasa kwenye majukumu yake mama.
Evans Evodius Nangu, huu usajili unauonaje sasa pale kwenye klabu ya Simba? Naweza alikuwa alifanya bora akiwa na JKT Tanzania, lakini je, kwa kasi na ushindani uliopo Simba atawezana?
Mimi naamini anawezana kwa sababu ni mchezaji wa mpira wa miguu na kikubwa ni commitment yake ambayo atakuwa nayo. Mara nyingi hawa wachezaji wakifikaga kwenye hizi timu kubwa kuna hiyo hali ya kurelax, wanaamini wamemaliza. Yaani picha kubwa ya wachezaji wengi wanaocheza kwenye hizi timu za madaraja ya kati wanaamini ukifika Simba, ukifika Young Africans, wewe ndio umemaliza career ya mpira, kwa sababu wengi wao hawatamaniki kutoka nje ya hapa kwa sababu ya nature ya maisha ambayo yanapatikana kwenye hili taifa. Angalia hata wachezaji wanaotoka nje ya mipaka ya nchi hii. Kuna namna aina ya maisha wanaishi hapa, ukiwapeleka kwenye mataifa mengine inakuwa ni changamoto. Huku kuna hizo bonus ambazo sio za club, ni tajiri tu amevurugwa asubuhi akiamka umeokota. Ila ukienda kwenye mataifa mengine ni mshahara wako na bonus za klabu. Nje na hapo hakuna shabiki atakuletea hata 100 kiwanjani. Ila sisi tumeona KMC mtu akiperform mashabiki wanadondosha moja moja, unaondoka zako. Ila kwenye mataifa watu wengine biashara haipo. Kwa hiyo kuna aina ya mazingira ya mpira wetu sisi amefanya pia baadhi ya wachezaji wakifika kwenye hivi vilabu anaamini ndo amemaliza maisha. Kikubwa mimi naamini akienda kufight nafasi ipo. Hakuna mtu alikuwa anategemea kama Hamza angeweza kucheza mbele ya Chamou pamoja na Che Malone Fondoh. Ila leo yeye amekuwa pale, wao ndo walikuwa wanatafuta nani anapea naye. Mwisho wa siku watu wengine wamekuja wamefanya kitu kikubwa na kimeonekana. Chamou Karaboue hakuna mtu alikuwa anamwamini tena. Mwalimu amempa nafasi, Che Malone akaanza kukaa kwenye mbao. Kwa hiyo kikubwa ni performance yako ndio itakayokufanya ucheze, na kitu kizuri kutoka kwa Fadlu Davids, anampa kila mtu nafasi ya kucheza ili wewe mwenyewe ujipime unaweza kuendelea kubaki kwenye timu au uwezi, kwa sababu yeye anahitaji matokeo na kilichomweka Simba ni timu ipate matokeo. Kwa hiyo kwa Wilson Nangu performance ambayo imeonekana akiwa na JKT nategemea pia kuiona Simba. Issue sasa itabaki ni kwa mwalimu awe ana machaguo, ni nani anaondoka naye, ni nani atabaki, nani anakuwa backup. Issue inatokana na wewe performance yako itakavyokuwa kwenye uwanja wa mazoezi, namna ambavyo unaweza kumshawishi. Tunazungumza kwenye games ambazo utapata hiyo nafasi ya kucheza, namna gani unaweza kumshawishi mwalimu ili aendelee kukuamini na kuwa sehemu ya kikosi chake cha kwanza. Kwa hiyo bado kazi mimi naamini imebaki kwa Wilson Nangu.